Karibu sana Mr. Makingi.
Asante baba Karobo.
Vipi mama yangu ni mzima huko?
Kwa kweli ni mzima.
Asumbui?
Asumbui kabisa. Ni mama mmoja ambaye hana shida na mtu.
Asante bwana. Unajua nashindwa nikushukuru namna gani kwa kukubali kuishi na mama yangu mzazi. Ni vigumu, unajua watu wakishakuwa watu wazima kama wamama waga wanasumbua sana.
Sio na shaka baba Karobo. Kama utapona utamchukua tu mama.
Asante sana.
Na maana baba Karobo, toka umeanza kuugua hivi, hujatembea kwa wataalamu ili kuangalia namna gani ya kupona? Maana umeniambia umezunguka hospitali kote lakini hujapata matibabu ya kueleweka.
Ni kweli nimeenda hospitali lakini sijapata ahueni yoyote. Na kinachonishangaza zaidi, kila hospitali nilikuwa nikipelekwa wanasema hawaoni mifupa ikiwa imepinda, hawaoni dalili za kuparalyze, lakini nimeparalyze. Hiyo hali ilinitisha, ikabidi nikubaliane na hiyo hali. Lakini kuna dawa moja ambayo kila mtu anasema hiyo dawa inaweza ikatibu huu ugonjwa niliokuwa nao, na baada ya kuambiwa kwamba hiyo dawa ina uwezo mkubwa, wamejaribu watu tofauti tofauti kwenda kuichukua, lakini wameshindwa. Hiyo dawa inaitwa Busakula na inapatikana kwenye ule msitu ambao kila mmoja anauogopa, ule msitu wa kale. Yaani mpaka sasa hivi sijapata mtu mwenye ujasiri wa kuweza kuingia katika msitu huo kwenda kuichukua hiyo dawa. Yaani nikitumia tu hayo majani naweza nikapona. Ni majani tu kidogo.
Baba Karobo, usiniambie kwamba hujatumia hayo majani na umeambiwa ni dawa kabisa. Acha ujinga bwana.
Nisikilize kwanza Mr. Makingi. Sio kwamba nimeshindwa kutumia hayo majani. Kama nilivyokuambia hapo awali, hayo majani yanapatikana kwenye ule msitu wa kale, msitu ambao watu wengi wanauogopa, msitu ambao umeshaua watu wengi, msitu ambao ukiingia kiholela holela unapoteza maisha yako. Na kitendo cha kushindwa kuyapata hayo majani katika msitu huo ndio kimefanya mpaka sasa sijayatumia hayo majani. Unafikiri nitatumia njia gani ili kuyapata hayo majani katika huo msitu ambao ushaua watu wengi?
Kwa hiyo sasa tutafanyaje sasa ili tupate vijana waingie kwenye hiyo msitu tupate wa majani? Maana Baba Karobo unatakiwa upone, hutakiwi kukaa hivi milele.
Vijana walitafutwa na walifika mpaka katika msitu huo, lakini walichokutana nacho kiliwatisha na wote walirudi. Na kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Nyuki, aliwapa hela ya kutosha kwamba waweze kuleta hayo majani, lakini walisema hatuwezi, maana tunaweza tukapoteza maisha yetu. Hivyo basi walisambaratika na hawataki kusikiza hizo habari. Sasa sidhani kama unaweza ukapata vijana ambao wanaweza kujisacrifice na kuingia katika huo msitu kuyatafuta hayo majani.
Oh, kuna mzee mmoja namfahamu, anaweza kufanya hiyo kazi, anaweza kuingia kwenye hiyo msitu na kuchuma hiyo dawa.
Mr. Makingi, basi naomba ukazungumze na huyo mzee ili niweze kupona. Nateseka sana hapa, ni vile tu najikaza, naonesha ujasiri mbele ya mwanangu Karobo ili asijisikie vibaya. Unadhani nikipona mwanangu atakuwa na furaha kiasi gani? Naomba ukazungumze na huyo mzee tafadhali, nakuomba kazungumze na huyo mzee kama ana uwezo wa kuingia katika huo msitu wa kutisha na akaichuma hiyo dawa akaniletea, mimi nitakushukuru sana, nitakuombea mema kwa Mungu wangu.
Baba Karobo, sio na shaka, ngoja mimi niende nikapangane naye, nitakupa mrejesho nini kinafuata ili tuhakikishe unapata tiba.
Nashukuru sana.
Basi ngoja mimi niende, wakati wa kuondoka basi utapata kiasi kidogo hiki
Eh?
Utapata kiasi kidogo hiki kwa ajili ya kukusaidia hapa na pale. Kuwa na amani rafiki yangu. Sawa.
Sio kwamba tugawane na mamangu kule unamlisha.
Kuwa na amani, yule kule mama yupo, mambo yanaendelea. Sawa. Hii iwe kwako wewe.
Ili tusaidie hapa na pale na Karobo hapa nyumbani.
Ubarikiwe sana ndugu yangu.
Bwana. Sawa. Oh. Sawa. Basi mimi nikuache. Baadaye tutajua atakachotuambia wewe mzee.
La, asante sana, asante sana.
Sawa? Haya.
Ubarikiwe.
Haya, ugua pole.
Ah.
Natamani baba Karobo apone, maana nilimwahidi rafiki yangu Karobo kuwa nitamsaidia baba yake, ila naogopa kuingia katika ule msitu. Lakini ngoja nikatafute ushirikiano mwingine.
Action.
Na hujui una cha kuongea.
Huko. Mwangalie.
Nasla, najua napitia maisha magumu.
Karibu sana Mr. Makingi.
Asante baba Karobo.
Vipi mama yangu ni mzima huko?
Kwa kweli asubuhi kabisa.
Asubuhi.
Ni mama mmoja ambaye hana shida na mtu.
Asante bwana. Unajua nashindwa kukushukuru namna gani kwa kukubali kuishi na mamangu mzazi. Ni vigumu, unajua watu wakishakuwa watu wazima kama wamama waga wanasumbua sana.
Hapana, wewe usiwe na shaka.
Aya, Mungu akubariki sana.
Usiwe na shaka. Tupo pamoja kabisa.
Pose, usiwe na shaka. Chukua mwavuli kule. Chukua mwavuli Karobo.
Kizibo, chukua mwavuli njoo tusaidie kumulika Paticha. Hii miamvuli inatakiwa iwe hata kama 10 pale nyumbani. Kuna ile imara kabisa, sijui inauzwaga wapi.
Hapo twende.
Tuanzie wapi?
Hapo hapo tu.
Sio na shaka.
Usiwe na shaka. Kama utapona utamchukua mama yako basi afu.
Hapo ndo Bakarobo. Ina maana
Kama atapona utamchukua mama yako, dogo anatokea.
sawa. Sasa muone kwa ndio kuongea.
Sawa.
Tukia msijui naye. Atende shoot, stand by. Na shoot. Happy. Action.
Sio na shaka. Kama utapona utamchukua tu mama.
Hiyo mikono ya Ilati hiyo inacheza huko.
Elati. Yaani mimi tulie kama moja, sitaki mtu aonekane kwenye shot huko, ndio maana nimeambia tulia hapo.
Usipige pige huko.
Sawa?
Twende.
Stand by.
Usifanye hivyo sasa.
Tuna shoot. Happy. Action.
Sio na shaka baba Karobo. Kama utapona utamchukua tu mama.
Asante sana.
Tunaendelea sasa hapo, tunaanza dialogue. Bakarobo, ina maana ulitembea kwa wataalamu kuangalia jinsi ya kupona. Maana umesema hospitali imeshindikana, lakini bado hali yako ni mbaya.
Haya,
Stand by. Happy. Action.
na maana baba Karobo toka umeanza kutembea kwa wataalamu kulingana na maana umeniambia umezunguka hospitali kote lakini hujapata matibabu ya kweli.
Yaani nimekukaa hivi nasubiria uniambie na nini.
Ni kweli hospitali nimeenda, lakini sijapata ahueni. Lakini pia kuna dawa ambayo kila mtu amepitisha ya kwamba ina uwezo mkubwa wa kunitibia, ambayo ni mjani, ambayo ni majani yaliyo katika msitu mmoja hivi, inaitwa uzakula.
Nye.
Mbona mtundu?
Hatuende hadi hapo. Twende.
Action.
Nipeni.
Serious jamani, kimya. Action.
Ni kweli nimeenda hospitali lakini sijapata ahueni yoyote. Na kinachonishangaza zaidi, kila hospitali nilikuwa nikipelekwa wanasema hawaoni mifupa ikiwa imepinda, hawaoni dalili za kuparalyze, lakini nimeparalyze. Hiyo hali ilinitisha, ikabidi nikubaliane na hiyo hali. Lakini kuna dawa moja ambayo Kila mtu anasema hiyo dawa inaweza ikatibu huu ugonjwa niliokuwa nao, na baada ya kuambiwa kwamba hiyo dawa ina uwezo mkubwa, wamejaribu watu tofauti tofauti kwenda kuichukua, lakini wameshindwa. Hiyo dawa inaitwa Busakula na inapatikana kwenye ule msitu ambao kila mmoja anauogopa, ule msitu wa kale. Yaani mpaka sasa hivi sijapata mtu mwenye ujasiri wa kuweza kuingia katika msitu huo kwenda kuichukua hiyo dawa. Ndio maana mpaka sasa hivi niko kwenye hichi kiti.
Tunarudia, lakini utagi.